Hakuna sababu wakati mwingine wa kuwalalamikia viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali kabla hatujaanza na watumishi katika nyumba ya Mungu.
There is no reason of crying to the religious leaders instead of starting.
Tunakosea sana wakati mwingine, nakwambia, maana mimi ni mmojawapo.
We some other times, I'm telling you because I'm one of them.
Tunakosea wakati mwingine tunapoanza kuwashambulia hawa viongozi wa kisiasa kana kwamba hawaingii katika majengo ya ibada tunayoabudu.
Some other times we go wrong attacking these political leaders as if they don't get into the temples of the big worship there.
Wanaingia humo humo, wanasali humo humo, lakini walioharibika sio wao.
But those five are not the ones, those
Walioharibika ni viongozi wa kidini, viongozi wa kiroho ndio huenda hawa wamewapotosha, wamewapoteza, hawajasimama katika nafasi yao sawa sawa ipasavyo.
spiritual leaders. They are who deceive these, mislead these people. They have not stand. I have started with the religious leader, spiritual leaders, that we are close to them some other time.
Nimeanza na viongozi wa kidini, viongozi wa kiroho ambao tuko nao kwa karibu wakati mwingine, kwamba inapotakiwa matengenezo yawepo lazima yaanze kwao.
That when reconciliation is demanded, we cry about healing of the healing of the land matter.
Tunalia habari ya uponyaji wa taifa, uponyaji wa nchi, haijalishi, anza na wewe kwanza.
Start with you first.
Tunahitaji uponyaji wa taifa, uponyaji wa taifa, uponyaji wa taifa ni sawa, lakini nani wa kuanza?
We need healing of the nation. Healing of the nation is true, but who?
Kama unataka uponyaji wa taifa huku unaendelea kumshutumu mshirika wako ambaye labda ni rais, labda ni makamu wa rais, labda ni waziri mkuu, labda ni waziri, labda ni mkuu wa wilaya, labda ni mkuu wa mkoa, labda ni sijui IGP, CDF, labda ni jaji mkuu, haisaidii.
If you want healing of the nation, whereas you are condemning your follower, possibly who is a president or the deputy president or the minister or the ward councillor or IGP or is judge.
Kabla ya kumnyoshea kidole, tengeneza wewe kwanza.
It doesn't help. Before pointing fingers to them, you just reconcile yourself first.
Usiendelee kumnyoshea kidole wakati wewe mwenyewe bado hujatengeneza.
Not pointing fingers, whereas even yourself, you have not reconciled yet.
Tengeneza kwanza wewe, ujihakikishie ndani uko sawa na Mungu na wale wote walio chini yako, alafu kisha sasa tafuta utaratibu wa kumwona huyo unayemnyoshea kidole, mwambie kwa hili mbingu hautaiona, kwa hili nchi imeharibika, kwa hili hauko sawa sawa.
Reconcile yourself and make sure that within you are all right, you are right with God. Then the one who are your subordinates, then look for the way to look to those that you are pointing. Tell them, for this you won't see the heaven.
Na kwenye matengenezo hayo bahasha hazitakiwi, bahasha hazitakiwi, shukurani hazitakiwi.
And in this repair there's no need for envelopes. Thanks not demanded.
Kwenye matengenezo hayo, hapo ni Mungu na mioyo yetu.
In this reconciliation, it is we should let hypocrisy.
Tuweke pembeni unafiki, matengenezo yafanyike bila kutangulia bahasha, bila kutangulia shukurani, alafu utashangaa nchi si tu inapona na Mungu ataachilia baraka kubwa kubwa.
Reconciliation should be done before going before the precedence of the envelope. You shall be astonished that the land shall be healed and God shall give blessings.
Kama ni bahasha, shukurani tutazipokea wakati ambapo tuna amani, tuna furaha, tunashangilia, kila mmoja anakula na mwenzake.
If it is envelopes of thanksgiving, we shall receive whenever we have peace, everyone eat with each other.
Tungetamani kuona katika matengenezo haya, baada ya viongozi wa dini kuwa wamefanya wajibu wao wakajitengeneza wenyewe, tungetamani kuona wakienda kuzika washirika wao, wakiangalia kulia na kushoto, wanawaona CCM wale, Chadema wale, Kafu wale, TLP wale, wote wako pamoja kwenye msiba.
Eat with each other. We desire to see in this reconciliation, after religious leaders have done their part, we would wish to see that when they go to bury their followers, they see right and left, they will see CCM members and Chadema members, TLP and CAF members.
Tungetamani kuona wakienda kuzika waone RC Katoliki wale, Waluteri wale, sijui TAG wale, sijui WRM wale, sijui Full Gospel wale, sijui watu gani wale, yani sijui Adventista wale wamekuja, sijui, yani waone madhehebu yote na Waislamu hao wamekuja.
We would wish to see when they go for funeral, for burial, we see Catholic members, EAGT, WRM, PAGT, Full Gospel members, they're there. Adventists are there. To see all the denominations and even Muslims have come in the burial, and the burial of the Muslim Christian should go.
Kwenye msiba wa Mkristo Muislamu aende, kwenye msiba wa Muislamu Mkristo aende. Tunatamani uponyaji wa namna hiyo.
The burial of Muslim.
Sisi kila siku nikawa naamka, kila siku naamka namshambulia tu.
I cannot every day be waking up, attacking somebody, attacking TLP,
Namshambulia tu TLP, namshambulia na kola yangu, namshambulia niko na tai yangu, namshambulia niko na msalaba wangu, namshambulia tu asubuhi mpaka jioni.
attacking with my collar, attacking with my cross at evening.
Sasa atapona lini? Maana yake na mimi nina shida kwenye moyo wangu, si ndio?
That means
Na mimi ninachokiongea hapa, nataka taifa kama taifa tupone.
I want this as a country.
Kwa wale wazee wa zamani wanajua baba wa taifa alikuwaje kwenye hii nchi.
To the leaders of the past, they know, elders of the past, they know how the father, that old man, if you are to look at other footages, you shall see some images in camps, dressed like a Muslim.
Kuna ukiangalia picha zingine, baba wa taifa Mwalimu Nyerere, utakuta mara amevaa kanzu, mara amevaa kofia, yuko mara ameenda hapa, leo utakuta yuko mara RC ameenda kule. Lengo lake lilikuwa ni kuwaunganisha Watanzania wote kwa dini zao, kwa makabila yao, yawe kitu hiki au wawe kitu hiki kimoja.
He went to the Roman Catholic Church, but his intention was to unify all Tanzanians with their tribes, with their religion, to be one. To be one.
Lakini jiulize, mpaka sasa tuko kitu kimoja sisi?
But ask yourself till today, are we, and if we are not, we shall live.
Na kama tuko kitu kimoja, shida iko wapi? Sisi tutaondoka, Tanzania haitaondoka.
Tanzania be alive.
Uwe hai.